Wiki mbili zimepita nilikuwa nimekuwekea video fulani hapa yake Nadia Mukami na Otile Brown wakiwa kwenye studio wakirekodi wimbo mpya ambao nadhani wanakuja kuachia hivi karibuni. Lakini sasa katika hiyo video tayari nimeshagundua kwamba ni wimbo wa kimapenzi kwa sababu Nadia Mukami aliweza kushare video katika akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa inamuonyesha wakiwa kwenye location na Otile Brown wakishoot hiyo video, na alichokiandika ni African Pop Star, akaweza kumalizia na emoji za fire, akaandika directed by Hans Kana. Hans Kana ni director wa video kutokea nchini Tanzania. Sijajua ni nani ambaye amefanya audio production, lakini huenda ni Alexis kwa sababu nyimbo nyingi za Nadia na Otile Brown zinafanyiwa Simba Sound, Alexis, Vicky Pondis mmoja wao, sio? So huu ni wimbo ambao kwa kweli Wakenya wengi wanausubiria kwa sababu baada ya Nadia kushare hiyo video ilipata reaction ya watu wengi sana sana ambao walisema kwamba wanausubiria wimbo huo wake Nadia pamoja na Otile Brown ambao unakuja kuachiwa hivi karibuni, kwa sababu mwaka huu umeanza vizuri kwa upande wake, kwa sababu pia kuna video ambao nakuja kukuwekea hapa baadaye yake Otile Brown akiwa na kolabo na Ali Kiba na pia Nadia Mukami akiwa na kolabo na Jay Melody kutokea Tanzania. Jay Melody ni jamaa ambaye huaga anamwandikia Nandy kutokea Tanzania nyimbo, ambaye ni jamaa ambaye aliandika Njiwa yake Willy Paul pamoja na Nandy na pia Mkunaji, sio? So hapa kolabo yake Nadia na Otile Brown, huenda basi ni Nadia featuring Otile Brown kwa sababu Otile Brown hajakuwa akishare sana video clips za huu wimbo, lakini Nadia amekuwa akitease mara kwa mara, kwa kumaanisha wimbo huu unakuja kuachiwa wakati wowote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya ni kipi? Uweza kuniambia unachukuliaje swala hili? Wacha nikusomee comments kadhaa hapa za mashabiki tuone wanasemaje. Kuna huyu ambaye anaitwa Trinati ambaye alisema, "Can I ask who is that man? That is Otile Brown." Mwingine anasema, "I love that." Mwingine hapa anasema, "I can't wait for this Nadia Mukami, Kanadia Katambe." Another one here, Jovil saying, "Hardest working female and male artists in Kenya, I can't wait." Okay, mwingine hapa anaitwa Boni anasema, "Waiting for this, hii najua itatesa." Mwingine anasema, "The hardest working female artist of our time." Sasa ukiangalia comments nyingi hapa zinamsifia sana Nadia Mukami. Wengine hapa wakisema wanausubiria sana wimbo huo ambao unakuja kuachiwa hivi karibuni. Mwingine hapa anasema, "It's about time we got some Nadia Otile x Nadia." Mwingine anasema, "Achia tuchafue YouTube, hakuna jipya." Huyu naye anasubiria ni Otile Brown official fan page. Okay. Mwingine hapa anaitwa Nyambura anasema, We are about to get obsessed again." By the way, mwaka uliopita Nadia alifanya vizuri sana, aliachia nyimbo nyingi pamoja na EP yake. Kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri ni Wangu featuring Sanaipei. Pia akatoa nyimbo nyingine featuring Fenagitu na Khaligraph, Leo ni Kutesa. Nyingine na Mario kutokea Tanzania. Kwa hiyo ni dada ambaye mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutokea hapa nchini Kenya. Unasubiria vipi wimbo huo wake Nadia Mukami pamoja na Otile Brown? Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata updates kama hizi na mpya kila wakati.